Akikupa mke, fanya hivi. Kitu cha kwanza, uthibitisho. Adamu alipompata Hawa alithibitisha kwamba ndiye nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Hata wewe Mungu akikupa mke, hakikisha umethibitisha kwamba ndiye. Mwanzo 2:23. Hata mke anapaswa amuombe Mungu uthibitisho ili ajue kama aliyempata ndiye. Cha muhimu sana, Mungu akikupa mwenza, omba akuthibitishie kwa huyo mwenza kwamba kweli wewe ndiye uliyeumbwa kwa ajili yake. Maana kama hutathibitishwa kwake, hatakupa heshima unayostahili. Narudia tena, cha muhimu sana, Mungu akikupa mwenza, omba akuthibitishe kwa huyo mwenza wako kwamba kweli wewe ndiye uliyeumbwa kwa ajili yake. Maana kama hutathibitishwa kwake, hatakupa heshima unayostahili. Kitu cha pili, Mungu akikupa mke, fanya hivi: ahadi. Mungu akikupa mke, mjaze ahadi kuhusu kesho yenu. Maana mke ni msaidizi, anakuja kukusaidia juu ya kuifikia kesho yako wewe mwanaume iliyo njema, ambayo Mungu alipokuumba alitaka uifikie, hatima njema ya maisha yako. Hakikisha unamfanya mkeo asiishi leo tu, bali awe na matumaini ya kesho yenu njema. Maana kama ataishia kuyaona magumu ya leo bila tumaini, ni kama Israeli jangwani, atakata tamaa na safari, mwisho ataishi kwa malalamiko au atakuacha, maana hakuna anayependa kuishi jangwani bila matumaini. Hivyo kila mara mjaze ahadi ndogo na kubwa na uzitimize, ili awe na tumaini ya kesho yenu njema. Ishi naye kwa akili. Mathayo 19:27 hadi 29. Kitu cha tatu, Mungu akikupa mke, mbadilishe, mfundishe akili zake zibadilike ili aendane kikamilifu na ndoto au maono na mitazamo sahihi ulionayo. Mungu hakupi mwanamke mkamilifu, ila anakupa mke anayeweza kukuelewa na akabadilika. Hakikisha unaitumia sifa hii ya yeye kukuelewa na kubadilika mapema kwa kumfundisha kila namna unataka awe katika siku za kwanza za mahusiano yenu. Maana ukimwacha aendelee kuishi atakavyo, huko mbele utahisi hakufai, maana kuna vitu ulishindwa kuvipandikiza ndani yake mapema. Wekeza muda mwingi katika kuongea naye, awe kama Yesu atakavyo. Hakikisha unamjenga katika neno la Yesu, na huo ndio usalama wako na familia yako. Maana ukishia kumjaza misimamo yako isiyo sahihi, adui atabomoa nyumba yako, maana ulijenga juu ya mchanga na sio mwamba ambao ni neno la Yesu. Mathayo 7:24 hadi 26. Kitu cha nne, Mungu akikupa mke, weka akiba. Mke ni msaidizi, kubali akae katika nafasi hiyo, ila utakapompa nafasi kubwa ya utendaji atakuwa juu yako na sio chini yako, na hii itafanya asikuheshimu na kukusikiliza. Mungu akikupa mke, sehemu kubwa ya maono yako yabebe wewe, huku ukiridhika na kila mchango anaotoa katika maono yako. Maana Adamu aliposhindwa kuweka akiba akamwachia Hawa alishe familia, ndipo uharibifu ulipoingia. Hata kama kipato chako ni kidogo kuliko mwanamke, muombe Mungu akupe kubeba majukumu kama mume, maana ukiwa mlegevu adui atamhubiria vibaya mkeo kama alivyofanya kwa Hawa. Na mkeo akikosea, usiongee ukamaliza. Mke hajaumbwa kubeba maneno makali au vipigo. Mke aliletwa kwako na Mungu, hakikisha unamwambia kile Mungu anachotaka, sio wewe unachotaka. Kila mara mkeo anapofanya tofauti na matarajio yako, tafuta sauti ya Mungu, nini useme akuelewe. Ndivyo utakavyoonekana mume mwenye hekima. Mungu akikupa mke, kitu cha tano, wekeza. Wekeza nguvu zako kwake, mfanye ajihisi utosherevu kwako kama mume wake. Maana mke asipotosheka na wewe, utampa jaribu la kutafuta utosherevu kwingine. Kumpa hela haitoshi, kuna wakati anautaka uwepo wako na sio vitu vyako. Hakikisha usiwe bize na mengine kuliko yeye, maana hakuumbwa kuwa wa pili kwako, bali wa kwanza. Usimweke Mungu kipaumbele chako cha kwanza kuliko mkeo kibiblia. Biblia inasema upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Mathayo 5:24. Usimterekeze mkeo kwa kigezo cha utumishi. Kabla hujajitoa sadaka kwa Mungu kiutumishi au katika kupambania ndoto zako, hakikisha mkeo hana neno juu yako. Wekeza sana kwa mkeo hadi afurahie utumishi wako au kile ufanyacho, na huo ndio usalama wako. Mungu akikupa mke, kitu cha sita, msifu. Mke ni kama gari zuri, ili azidi kwenda vizuri lazima umgharamie. Ila kwa mkeo gharama unaotakiwa kuilipa ili azidi kukufanyia mambo uyatakayo vizuri ni kumsifia kadri uwezavyo kwamba anafanya vizuri. Maana ukimnyima kumsifia mkeo, ataona unamtumikisha na hujali wala kuheshima anachofanya, na hii itamfanya avunjike moyo na ajikute akitafuta wapi akifanya atasifiwa. Mwisho hujikuta yupo kanisani ambapo huku akifanya mchungaji atamsifu na kumwongezea vyeo kanisani. Hapo sasa kazi ni kwako, umsifie wewe au uache kumsifia, mwisho aje kusifiwa na baba yake wa kiroho. Hii ni mbaya sana. Pointi gani imekubariki? Nipe maoni yako, ubarikiwe. Ni mimi mwalimu wako Pius Rubinda. Wasiliana nami kwa namba 0760305479. Hayo ndiyo mawasiliano yangu ya.